Daktari wa masuala ya saikolojia na mshauri wa mahusiano Dr. Chris Mauki ameomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kufuatia andiko lake ambalo limeonyesha kuwagusa watu wengi, especially wanaume ambao wametoa comment za aina tofauti tofauti, ambapo andiko hilo liliweka kwenye mitandao yake na kuwafanya wanaume wengi kuandika mambo mengi sana, wengi wakipingana naye, huku wengine wakiongea vitu vingine vikali vikali baada ya kauli yake hiyo, wengine wakimpuuza pamoja na mengineo mengi ambayo yamedondoshwa sana huko Twitter pamoja na Instagram. Sasa kauli ambayo aliandika au andiko ambalo aliandika Dr. Mauki la mwanzoni kabla ya kuomba radhi, aliandika hivi na nukuu: ukiona umeolewa na mume ambaye sentensi zake kutwa kucha ni sina hela au kuna issue fulani nafuatilia ikitiki, basi na jamaa anatoka asubuhi na kurudi jioni, huna haja ya kuwahangaisha mitume na manabii wa kuombee, jua tu umeolewa na msanii. Hashtag Chris Mauki. Sasa baada ya kauli hiyo ya Dr. Mauki ambayo iliwagusa watu wengi na kuwaumiza wengi, ikamfanya yeye aweze kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo. Kwenye Instagram yake Chris Mauki aliweza kuandika hichi: nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu sana kueleza maana tarajiwa ya ujumbe wangu ambao umeonekana kuwakwaza wanaume wengi ambao nina uhakika tumetofautiana tu kwenye tafsiri, na kama wewe ni mmoja wao unisamehe sana kwa hilo. Mimi ni mtafutaji wa chini tu, nimekuzwa kwenye familia ya baba mtafutaji wa kawaida tu. Kwa hali hii siwezi kamwe kudharau utafutaji wowote wa mwanaume wa Kitanzania. Nia yangu ilikuwa ni kuonyesha uhalisia wa baadhi yetu wenye tabia sugu ya kukwepa majukumu ya kuitunza familia kwa kujitetea kuwa sina au sijapata, na wakati mke na watoto wanajua sio kweli kuwa baba hana. Baba anaweza kusema sina, ila mke na watoto wanaona kuna vitu anafanya vinaonyesha ana hela. Ingawa pia wapo wanaokwepa majukumu yao kwa kudhamiria kabisa. Haya, yupo na nyie mnajua ni kweli yapo kama kakosa na kutumia neno msanii. Hapo naomba mniwie radhi, sikuwa na nia ovu. Ninakubali kabisa kwamba mara nyingine tafsiri ya mmoja inaweza isiwe tafsiri ya wengi. Amani. Hicho ndio alichokiandika Dr. Chris Mauki kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuomba radhi, ambapo kikawafanya watu wengi ambao wakadropisha comment, yani watu zaidi ya 2570 nao huko wakaweza kuandika comment kwenye hiyo hiyo post ya yeye kuomba radhi, na kila mtu akaweka mtazamo wake tofauti. Lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza kupitia Leo Tena Clouds FM, ambapo alitoa ufafanuzi zaidi. Unaweza ukamsikiliza hapa Dr. Chris Mauki akifafanua kuhusiana na ile kauli yake ya kwanza.
Nia yangu na kiu yangu ilikuwa ni kueleza baadhi ya familia nyingi ambapo baba au mwanaume anachukuliwa na kuaminiwa kuwa yeye ndio provider, yeye ndio mleta chakula, yeye ndio mweka mkate mezani, yeye ndio anakwenda kutafuta. Mimi bado ni mtafutaji na nimelelewa kwenye familia ya utafutaji, nimekuzwa katika familia ambayo naona baba ndio ana provide. Na si kwamba siamini kwamba kuna nyakati ambazo huwa baba anakosa au baba huwa anatafuta kwa kasi. Hata sisi inatokea tunatafuta vitu haviendi kama vilivyo, deal hazikubali, lakini kuna nyakati nyingine zinakubali. Issue nilichokuwa naongea ni pale ambapo hii tabia ni tabia sugu, yani sio maana unaenda kutafuta leo unakosa na kesho unakosa, kesho kutwa unapata. Ile inapokuwa tabia sugu, na hili jambo wanawake wengi wanalijua na wanawake wengi wa Kitanzania wanaishi na wanaume wenye tabia hizi, ambayo kila siku anasema hana hela, kila siku anajitetea, kila siku anatoa sababu, kila siku anasema nikipata, kila siku anasema kuna mchongo na usubiri, hata siku moja uone huo mchongo, hata siku moja upate hicho kitu. Naamini kwenye kutafuta, lakini pia naamini kwenye kupata, hata kama si kikubwa, lakini kupata kitu ambacho mke anaweza akasema mume wangu leo amepata kitu, watoto wanaweza kusema leo amepata kitu, watoto kama ni kwenda shule, kama ni kuvaa, kama ni chakula. Lakini kuna nyakati na kuna mazingira mengi sana ya wanawake wengi wa Kitanzania ambao wako na baba wa kwenye nyumba ambaye kila siku anatoa excuses, lakini huyu mama anaona mazingira kabisa ambayo huyu baba anaonekana ana hela.
Sijui kama umeelewa.
Tumemuelewa.
Usugu wa tatizo, yani nikitafsiri maana yake usugu wa tatizo kwamba kesho kesho kesho, alafu zile kesho zinamaliza miaka na vitu kama hivyo. Anaamini kwenye kutafuta, lakini kwenye kutafuta kuna kupata, hata kama sio kukubwa, hata kukiwa kidogo, lakini kuonyesha mrejesho kwamba kuna utafutaji na upatikanaji. Ngoja anaendelea tena.
Utafutaji na upatikanaji, angalia katika hilo na pia utafutaji na upatikanaji kuna tatizo. Kuna watu hawajawahi kupata tangu walipoanza kutafuta.
Unafika mwaka sasa hata 5,000 au ngoja,
So unafika mwaka, unafika miaka, so hata 5,000 unajua mtu kuna mwingine kuipata 5,000 ya pamoja ni aungeunge kweli kweli. Na ana familia. Nakukumbusha kwa sababu kuna wengine naomba nikwambie tangu mwaka umeisha kuna watu wamelipa mishahara miezi miwili tu na wanamdai mwajiri wao miezi 4 mbele ya mshahara.
Anaendelea kufafanua.
Sio, unaelewa vizuri eh?
Subiri.
Kwa mfano, labda kila siku anakuja amelewa, na unajua huwezi kulewa bure kila siku hata kama kuna kununuliwa, au unasikia kahonga pale au kanunua kitu kule, au unaona anapendeza, lakini mke anajua kabisa hapa kuna mazingira ya fedha, ana chochote. Mwenye fedha hata siku moja hajifichi, lakini hali ya familia unakuta ni tete, hali ya watoto unakuta ni tete, wengine hata shule unaweza kukuta wamerudishwa wako nyumbani, lakini hali sugu. Naomba niseme tena, si kumaanisha mtu ambaye anaenda kutafuta anakosa, kwa sababu hata mimi niko kwenye maisha hayo ya Kitanzania, hali ya kawaida kabisa. Lakini wale ambao imekuwa tabia, wakati familia inamtegemea alete, wakati watoto wanategemea baba ndio analeta, lakini kila siku kila siku imekuwa ni story, imekuwa ni kujitetea, imekuwa ni, na wengine wanafanya hivyo intentionally kwa kudhamiria kabisa, lakini wengine wanafanya hivyo kama tabia, inakuwa kama tabia. Na mwisho wa siku mama analazimika labda kusema uongo kwa watoto, mama analazimika kujistretch zaidi zaidi hata ya anavyoweza kufanya, kubania kamshahara kake, apeleke na shuleni kidogo, afanye hivi, kubalance baadhi ya vitu. Lakini si kwamba huyu baba hapati, si kwamba huyu baba hawezi kabisa, si kwamba huyu baba kazi yoyote ile mtu anapotafuta kuna kupata, basi hata kidogo ushiriki. Ninaamini kwenye kupata kidogo na kushiriki na familia yako, sio kwenye kupata kidogo ukaenda kutawanya huko aidha na marafiki au na watu wengine ambao familia yako haijui.
Wapo wazazi wa namna hiyo na wapo pia ambao hawako hivyo. Wapo ambao aidha anacho au hana, familia yake inapata shida na wanaonufaika ni watu wa nje, lakini hao ni wachache ukijaribu kuangalia. Ni wachache mno.
Kwa data zipi?
Sehemu kubwa ya wanaume wanahangaika kwa ajili ya kuzilea familia zao. Na ndio maana unakuta sehemu kubwa za watu ambao ni wapumbavu tu, wajinga, wanatelekeza familia zao, na ni wachache ukiangalia kwa mujibu wa familia nyingi. Ukijaribu kuangalia wastani wa watoto wanaokwenda shule na kurudi majumbani mwao vizuri, shanifahamu vizuri bwana, wazazi kuhakikisha mpaka wanamaliza malengo yao, wanasoma, wanafikia kule wanakotaka, ni familia nyingi, lakini wachache wapo namna hiyo. Lakini kuna swala moja nataka nitolee ufafanuzi, swala la kuyumba. Chris kakaangu, popote pale ulipo, swala la kuyumba mjini hapa haijalishi una hela au la. Swala la kuyumba inaweza ikawa ni nauli yako tu ya kufika eneo la tukio. Unakaa meza gani? Unakaa na nani? Mwaka mzima unaweza usijue habari ya bili. Wewe kaa kwa kutulia.
Usikute ana uzoefu nalo hili.
Mchekeshe tajiri. Ndo namfahamisha swala la
Na rafiki yangu.
Yeah.
kuyumba Dar es Salaam mjini hapa kwa experience ya Dar es Salaam ni mdomo wako kauli.
Mdomo wako tu.
Tajiri mwenyewe akupigia simu, njoo, njoo mpaka asubuhi.
Ukiwa mtamu wewe, ukiwa mtamu. Ukiwa mtamu.
Ila ondoka pale huna hata senti, ila wewe umelewa. Sasa nisipoje nikarudi nyumbani nimelewa,
Yeah.
Kwa hiyo sasa ngojea Musa kidogo kidogo.
ukaniona kwa sababu unakuta tajiri mwenyewe.
Kuimba kupokezana.
Ndo nakufahamisheni
Yeah, kuimba kupokezana.
Kuimba kupokezana.
sasa.
Kwa hiyo wewe unachojaribu kutuambia ni kwamba mtu anaweza, baba anaweza kaa amerudi nyumbani,
Kayumba kalewa na
Yeah.
amelewa,
Yeah.
mishikaki kala.
lakini amenyweshwa na yeye hela hana.
Yes. Na meza ilikuwa inamhitaji asiondoke.
Yeah.
Kila anapotaka kuondoka bwana, hizi hapa mbili kwa heshima yangu bwana, ndugu yangu tafadhali.
Yaani mnajaribu kuyaumbaumba.
Hatuyaumbi.
Ah,
Aisee.
Haya, Usna, mimi nakuhakikishia.
Usna.
Kwani nyie watu wa hivi hamuwajui
Eh.
Usna nakuhakikishia.
wapo?
Sasa hivi hapa kabla sijaondoka, Mugisha kanipigia simu kutoka GP kule.
Hebu acha bwana.
Wanasema tukavunje kamati ya send off ya corona. Niende mimi tu na mwili wangu, ni usafiri wa kunifikisha pale. Wapo tayari na picha wamenitumia hapa. Mimi naomba nikwambie, sio kwamba mambo nakwambia kwamba ni hivi hivi. Dar es Salaam mjini ukikiishi, kaa kwa kujiposition.
Mimi na rafiki yangu Musa, hem subiri, na rafiki yangu mimi kagombana na mumewe, hela sukari hana, akamkuta dukani na kunywa soda.
Ah, sasa wewe kana makusudi.
Hawa hapa watu tayari wako eneo la tukio.
Ndio hawa anawazungumzia Kristo. Mimi kwa nilivyomuelewa leo kwenye sauti.
Sasa angalia.
Yeah.
Naomba watu wanielewe.
Sasa
Nilivyomuelewa leo kwenye sauti.
Yeah.
Umeelewa mpaka pale? Nilivyomuelewa leo kwenye sauti. Yaani ni kwamba ule usanii wa kumzuga mkeo wakati unapata, ndicho alichokimaanisha.
Yeah.
hao wachache wapo.
Umeelewa mpaka pale? Ehe. Sio kwamba mtu hana, anazuga na watu wa namna hiyo wapo.
Wapo, wapo.
Sikukuu zinapita, anaulizwa, bwana mimi, lakini ukimwona yuko vizuri na mambo yake anafanya kama kawaida. Hao ndo alowamaanisha.